Baada ya kauli ya Gigy Money kuhusu wadada wa mjini kufanya biashara mbili mbili, kudanga huku pia wakidanganya watu maduka yao ndio anawapa kula bata kila mitaa. Basi bwana, hicho ndo kitu alichokifanya bibie Niffer, na of course yeye ndo katajwa kwamba hilo dongo alilolitoa Gigy Money lilikuwa lake, na hii reaction ambayo ameifanya ndiyo imesababisha watu wazidi kuongeza story kwamba kweli kilichosemwa na Gigy Money kinamhusu yeye, na yote kwa sababu recently baada ya kusafiri Dubai na kula bata hapa na pale sehemu tofauti tofauti za nje ya nchi huko, basi alianza pia kumotivate watu akifunguka vitu mbalimbali haswa alizozipitia mpaka kufika hapo alipofika, na maybe hayo ndo mambo ambayo Gigy Money ameyaona na ikabidi aweze kumfungukia kwa kudai kwamba waseme tu kwamba sio biashara ya nguo ambayo inawafanya wawe na majina wale bata sehemu tofauti tofauti, instead waeleze kabisa umma kwamba wanadanga na ndiyo maana wanaweza kuponda raha kila kipande. Sasa yeye bibie Niffer amefanya hicho na watu wameanza kukizungumzia sana, wakidai kweli vita ambayo ipo kati ya Gigy Money na Niffer ni kubwa sana. Sasa kwa faida ya wale ambao hamjawahi kuzisikia motivations za kwake Niffer, na wasogezea baadhi ya vitu ambavyo alivifunguka recently. Utanambia, je, alikuwa sahihi Gigy Money kufunguka alichokifunguka kwake Niffer, ama Niffer tupumzishe kwa sababu kila kitu ambacho kimesemwa ni kweli kinamhusu? Zitizame video zake, lakini pia nipe maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na kuhakikishia nitapita hapo nisikie mtizamo.
Kwa wewe ambaye unawaza, unaogopa kuhusu kesho yako, one thing I want to tell you is the difference between the rich and the poor, maskini na tajiri, ni muda. Kwa mfano, tizama manyumba ambayo walikuwa wanajenga watu wa zamani. Zamani zile nyumba ndo zilikuwa ukiziona unasema oh my God, lakini sasa hivi ukiangalia zile nyumba unaona kama like sasa hizi ndio nyumba gani? Vitu vya sasa hivi ndo vinaonekana vizuri, ndo vinaonekana ni vipya. Kuna mtu alishawahi kutamani kujiua kwa ajili ya mapenzi kwa sababu ameumizwa, akatamani kujiua, lakini sasa hivi ameolewa kwa mwanaume mzuri, ana familia na ana watoto. Ni swala la muda. Do not give up. Keep fighting because you don't know what tomorrow has in store for you. I never thought I'll be here also. Hata kwa kidogo nilicho nacho, I thank God. So I'm here to tell you, do not ever give up. No matter what people are saying about you, no matter what people think about you, you're the one who knows your story. Wewe ndio unayejua unataka nini, umepita wapi, unapolala unalia nini, unaamka unafikiria kitu gani. Hakuna anayejua mambo uliyoyabeba moyoni kwako, hakuna anayejua mambo uliyobeba akilini kwako, hakuna mtu anayejua ghadhabu na shida unazopitia, hakuna mtu anayejua ukubwa wa malengo na ndoto ulizokuwa nazo. Good morning, my people. What's up? I'm really sorry for my deep voice. I just woke up, but it'll get better the more jua linazidi kuwaka. So I want to say something. I really thank God kwa watu walionipa ambao wananiangalia mimi kama mfano wao. Kama kuna mtu anakataa kwenye hili, you are a witch and I'm not talking to you. Take your time, baby. So kuna kitu kimoja ambacho hata waga hakielewi. First of all, unapokuwa unapambana, unapokuwa unafanya, unatafuta maisha, epuka kujilinganisha wewe na mtu fulani, kwa sababu hiyo itakuvunja moyo sana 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 sana. As for me, I have a lot of people that I'm looking at as role models too. Wamefanikiwa sana kwenye maisha yao, but kufanikiwa kwao hakuwezi kunifanya mimi nirudi nyuma au nijisikie vibaya kwamba Mungu wangu mimi mbona sipati na nini, kwa sababu naamini kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Lakini pia huwezi ukazifananisha baraka zako wewe na za mtu mwingine. Lakini pia another reason to be thankful to God ni kuangalia ulipokuwa jana na ulipokuwa leo. Watu wengi wakati mwingine Mwenyezi Mungu hawapi kwa sababu they are not thankful. You have to be thankful. Kama jana ulikuwa na buku, Mungu amekujalia leo umepata buku mbili. Be thankful. If wewe ukishukuliwa unajisikiaje? When you're thankful, how do you feel? You wish like you want to give more. That's God. That's God.
Ukimshukuru anatamani kuongezea zaidi. Shukuru hata kwa hicho kidogo kwanza, because you are elevating, unapanda. Lakini pia kuna zile stories za kwamba huyu atakuwa na mwanaume au atakuwa na masponsor. Kwa nini mnakuwa mnakimbilia kusema neno sponsor? Kwani mpenzi mtarajiwa wa mtu au mume mtarajiwa wa mtu haruhusiwi kuwa na pesa? For what I know, kudanga ni kugeuza sex business. Like you unatembea na wanaume tofauti tofauti so you can get money. But what if a person that is there for you is a person you treat with respect, love, kindness, you pray with, you plan things with? What if it's that person, that type of a person, just one person that respects you and values you and values the existence of you in their lives? What if? What if maybe Mwenyezi Mungu amenibariki mwanaume ambaye anaziona hustle zangu, anapenda ninavyofanya, anapenda ninavyojituma, akaamua kuni bless. Is it a sin? Hapana. He is doing it to the right person. Why? Why the right person? Because anaona kabisa akiamua kuwekeza pesa zake kwangu, hapotezi. One day atakwama and I'm going to be the head of the family by helping kwenye moja mbili tatu. Who knows? Kwa nini tunakimbiliaga neno masponsa wanadanga? No. What if he's my boyfriend? My boyfriend. So the moment unaotumia kukaa labda kumsema mtu mtandaoni like yule anadanga, yule anafanya nini, kaa, tafuta mafuta yanayokupendeza, upendezeshe ngozi yako, kula vizuri, uwe healthy, usiwe mnene kupitiliza. Tafuta muda, jisome, jitafute wewe ni nani, unapendeza ukifanya vipi, sali, muombe Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Everything is just possible. Ukipata nafasi ya kumpata mtu akakushika mkono akakusaidia, mheshimu, tuliza akili yako, tengeneza maisha. Sio dhambi, but also hustle. Kwa sababu hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza akamkuta tu eti mwanamke akiamka ameshika simu ni yeye na TikTok. Ameamka anafikiria kupaka poda, anataka akaweke kucha, abadilishe lashes, achukue chochote kile Mungu alichombariki nacho eti akupe kwamba baby, chukua hii hela. Sasa hivi usitengeneze kucha zako kwa wiki mara mbili, tengeneza kucha zako kwa wiki mara tano. No! Mwenyezi Mungu kulingana na jinsi unavyoishi, unavyojiweka, unavyofanya kazi, unavyoweka bidii, Mwenyezi Mungu anaweza akaweka neema yako kupitia kwa mtu. Mungu akakubariki lakini akakuongezea baraka nyingine kupitia kwa mtu. Hayo ndo maisha. It depends what you're doing. Ukijiweka kipombe pombe utampata mtu wa kukupatia pombe every day na utaona ni baraka kwa sababu unapenda pombe. Ndo maisha yenyewe hayo, jinsi yalivyokuwa. So stop confusing these things. Also hustle. One thing about girls ni kwamba unaweza ukapata bahati, maybe pata mwanaume wako anakupenda, anakuheshimu, anataka kushike mkono. Ukishajua yani yupo ana hela, ananipenda, atafanya kitu fulani, unaacha kufanya ukiamini kwamba tayari yuko mtu. No, that's not your money, it's his money. Amekupenda kwa sababu you are hustling maybe, kwa sababu unafanya kazi, kwa sababu unajituma, kwa sababu una mawazo mazuri. So generate more money through the money you're given. Lakini ukishaona ana hela na nini na nini, mi I wanna, baby, that's not your money. Tengeneza your own legacy. That's what women in the 21st century do. Bye bye. Have a great day. I love you.